Just very quickly, Patrick, when you retire.
Leo ilikuwa zamu ya maafisa 32 kati ya 166 ambao watakaguliwa na bodi hiyo. Kamanda wa trafiki Samuel Kimaru Cheserem akiorodhesha baadhi ya mambo aliyoweza kutekeleza, na la kwanza katika orodha yake.
Public service vehicles are not moving at night. And you saw the slum, the reduction of accidents. It was immediately realized when that gazettement came into force that accidents went down by about, now we are talking of even 40% accidents have gone down.
Lakini orodha yake haikuishia hapo. Kimaru anadai kuwa ni chini ya uongozi wake pale ufisadi umepungua katika sekta hii, akisema kuwa amewasimamisha kazi maafisa 7 na kuwashusha vyeo wengine 8 ambao wamepatikana katika visa mbalimbali vya utovu wa nidhamu.
In my position like me, you could partner with several circles. You buy one matatu or two, you put in a very big circle, and then you become like a protector of that circle. And then you benefit from that one. I can tell you that thing is not there and no protection of any nature.
Hata hivyo, alikiri kwamba bado wengi wananaswa wakipokea hongo barabarani.
We have had a challenge through those clips, whereby the person who took the clips is, of course, we want to hide, we don't want to show. It renders evidence somehow weaker than it's supposed to be. That in the Evidence Act said if somebody, a layman, takes a photo of something, whatever it has happens, it requires collaboration of the same person to come and physically testify before a court of law or any judicial any proceedings to say, I am the one who took this photo and I saw this thing, to collaborate that evidence. But that video alone is a challenge. You cannot win that case. And that is what has been rendering these cases in court valueless always.
Wengine ambao walikaguliwa ni Patrick Muhuni kutoka idara ya upelelezi. Lilian Kiamba, naibu kamishna wa polisi kutoka idara ya upelelezi, vilevile aliwekwa kwenye mizani. Hata hivyo, kwa sababu za kiusalama, kiwango kikuu cha mahojiano yake yaliendelea faragani.
Just very quickly, Patrick, when you retire, what are you going to tell your grandchildren you achieved as a police officer to help Kenya?
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.